Spotlight.
So as I told you, niko na special surprise for you leo, ikiwa ni unajua tena mambo ya sikukuu sikukuu, lazima tuwe na vitu fulani vya amazing. Si mnaelewa tena. Tuko na the one and only DJ Buffy, one of the best best DJs in town. Nafikiri kama ulishawahi kwenda kwenye event au kwenye club au yani ukatoka usiku alafu ukakutana naye, ukakutana na playlist zake, utakuwa unaelewa ni nini namaanisha nikisema one of the baddest DJs in town. Ni moja kati ya DJ ambaye anafanya vizuri sana, lakini najua wengi pia mlimuona kwenye ngoma ya Boss ya kwake Lavalava. Ni Tajiri, not Boss, Tajiri ya kwake Lavalava, na alifanya fresh sana mule ndani, lakini pia tushii kumuonaga kwenye ngoma ya Mario. Hapa najaribu kuwapa tu in case hujawahi kumuona kwa sura, lakini waga anatisha sana, especially ukikutana naye kwenye zile ngo zake za DJ. So wewe hakikisha ya kwamba uendi popote, kwa sababu tuko na stories nyingi sana ambazo atatusanua kwa siku ya leo ndani ya Spotlight. Ni aje DJ Buffy?
Kama kawa, mzima kabisa, sijui.
Mzima? Naona leo ma ice mengi huku.
We gotta look good, you know.
I get it. I mean, tunaendaje hapo za shingoni?
Ndio. Hapa. Ah man, this is not real.
Okay.
Yeah, I leave the good stuff at home.
Oh, wasikate shingo.
This is not real. Wasinikate shingo maana tetesi nyingi sana watu wanakuvuta vipi? Ah, ah. Yeah.
Nakubali bwana. So ulikuwa nje bwana na kusema ukweli so DJs wote ambao wanapataga fursa ya kwenda nje. So how did you receive that deal na kwako binafsi ilizungumza nini?
Well, kiukweli nilikuwa nje. The main purpose ya mimi kwenda nje ilikuwepo nimeenda kupumzika kidogo. I needed to take a break. I've been working for a very long time bila kuchukua break. Na nikaenda kule nikapata fursa ya kukutana na ma DJs tofauti tofauti. DJ Joker Daddy, marafiki zangu wengine kama kina Jumbe, watu ambao rafiki yangu wa kazi, a brother of mine aliniunganisha nao. Alafu nikapata exposure, I went around, but the main purpose of me kwenda nje ilikuwepo ni for sikukuu. Yani I went to take my vacation. Yeah, maana December tulikuwa tunapiga kazi, January ili tupumzike. Yeah.
Okay, so kikubwa kule ukwenda kikazi, ulienda kufanya tu kupata ka experience kidogo ka kule nje, right?
Yes.
So how was the experience? Game ipoje, utofauti wa DJs wa Mambele na DJs wa huku kwetu?
Well, game ni tofauti. Unajua kiukweli niseme ma DJs wa Mambele wamepata opportunity nzuri zaidi. They are known, they are respected, na ukimuita DJ unamuita DJ, unajua kabisa what you expect from that person. Tofauti na huku mtu anakuita huku mradi, yeah, njoo mwanangu waburudishe watu wangu, ah, si mshikaji tu, unajua mwamba, tunamalizana tu. People don't play around like that kwa kule. When it's business, it's business. Kama ni urafiki, tutakaa tutapiga story. Mtu hana muda wa kukusubiria wewe. Time is everything. Yani hata kukaa kushangaa hivi kumwangalia mtu kwenye gari, hamnaga hivyo vitu. Au unapata shida, utapata shida watu wa kuangalia kuwaelewi. Lakini wale wachache watakao kuona ndio watakusaidia, but yeah.
So mi natamani pia nijue huko nje ngoma zetu zinalia au za kwetu hazisikiki kabisa, kwa sababu sisi huku kwetu tunapigaga ngoma zao jue. So vipi kwa wenzetu kwenye clubs zao?
Kule kwa nje kiukweli ngoma zinalia, lakini sio sana. Ukisema ngoma zinalia ni mimi nimezunguka sehemu ambazo kuna ma DJs wa Kitanzania kama wa DJ Joker Daddy anapiga sehemu ambao Watanzania pia wanafika. Kwa hiyo nilikuwepo na Young Dar es Salaam kule, ngoma zake zimelia obviously, umeona, kwa sababu ni mtu ambaye tunaona naye, lakini useme you go to a random place afu expect ngoma ilie, my friend, it's gonna be a lie. They have a different genre from us. They have Afro, but not Tanzanian Afro, anazo ile Nigerian Afro, Davido and stuff like that. Ni mara chache sana utasikia ngoma, yani labda wewe ni Mtanzania mwenzetu ambaye yuko kule na utasikia ngoma inalia kule. Yeah.
Na ni msanii gani ambaye ni wa huku Bongo ambaye ulibahatika kumsikia wali ukiwa kwenye pita pita zako huko?
Kwenye pitapita zangu hata mimi mwenyewe nilikuwepo, nilipata opportunity ya kupiga sehemu mbili tatu, kwa hiyo nika represent kwa wana wengi sana, umeona. So lakini nimemsikia Joe anampiga Diamond, obviously Young Dar es Salaam alikuwepo, I had to represent for a brother, umeona. Wakina Chino anapigwa, lakini ngoma ambayo nilimsikia ni Nigeria sijui ambaye anaishi kule anapiga, ilikuwepo ni obviously Bora Tu Enjoy.
Yeah, bora ni yeah, Enjoy ya Diamond. Hiyo ndo ngoma ambayo nilisikia hapo, I was like, oh, okay, unanioshia kwa sababu naingia mimi au ilikuwaje? Lakini it was cool. It was nice to hear that.
So mi natamani pia nijue, tulikuona kwenye Tajiri, wewe ndo ulikuwa boss mwenyewe, tajiri, uko na pesa nini, Unyamwezi character ukaivaa, Unyamwezi ukafanyika high level. Na I remember you told us kwamba mlizungumza tu kawaida and then mkakubaliana kishikaji nini, ukatokea location mkatisha. Sema sasa nasikia za chini chini kwamba sasa hivi wewe na Lavalava simu haziiti hivi, zina ukweli hizi?
Amna, I mean, Lavalava ni rafiki yangu. DJ Juke ni rafiki yangu. But everybody is busy. Everybody is trying to make it their own way. Si mkuita hata ngoma zake akitoa ngoma mpya na mtumie ngoma saa nyingine akikumbuka, because he's also a busy man. Mwenyewe mpaka nikae nikumbuke nione ngoma, I'm like, ah, huyu mwanangu yuko wapi? Umeona? It's life. It's life. Time is money and kila everybody's chasing their own money. So isn't it? We're still friends, ni wana tu kama tulivyokuwa mwanzoni, same thing, nothing has changed. Yeah.
Kubali bwana, lakini unaweza ukatukumbusha pia ulipoga shilingi ngapi kwenye ile video in case you don't remember.
Kama nilivyosema zamani, kiukweli ile video sikuenda pale kwa ajili ya kutafuta hela. Pili, ile video nilienda pale kwa ajili ya kujigrow mimi kama mimi. I'm a DJ and sometimes while you're chasing the money, you have to look for a way to get that money. So exposure is the best way to get that money ili watu wapate kunijua na mimi kazi zipate kuongezeka. Hata nilivyoenda States, kuna watu ambao waliona, ah, tajiri. Actually, fun fact ni kwamba nilienda Amsterdam, nikakutana na Watanzania walinisimamisha, akasema naomba kupiga picha na wewe. And by that time my mom akuwepo, maana nilisafiri na mamangu kwenda kule. By that time my mama akuwepo anavuka nani zile sehemu za kuscan. Ah, nashangaa wale nani wamemsimamisha sijui nani. Naambia no, they're just fans of mine ambao wametoka kule. Coming back to TZ, nikakutana na mtu mwingine simjui, hanijui, lakini we met up, akasema tajiri, and we became friends from there on. Umeona? So ile video ilinisaidia, yani it gave me something that money cannot give me. It gave me that fame that can get me that money, you know? So in all in all, it wasn't for the money, it was for the exposure that I got. Yeah.
Na ulipata, that's the great thing. Anyways, lakini pia natamani kujua, are you looking forward to participate in videos za wasanii wengine au ile ndo ilikuwa ya mwisho kwa sababu pia alikuwa mwanao?
Actually, from that video nimepata comments nyingi sana za watu ambao akaniambia kwamba wewe uko vizuri, kwa nini usiingie kwenye act? Not only videos, but if I get the opportunity ya kuingia hata kwenye bongo movies au movies in general au hata video zingine, I am more than happy kuingia na kujaribu vitu vipi ambavyo vitanipa mimi exposure na ni vitu ambavyo navipenda. Yeah.
Female DJs ni wachache sana kibongo bongo hapa, lakini mimi natamani unipe tu list ya wale wachache ambao you really appreciate what they are doing, lakini female DJs wa kiume nyie tunawajua inatosha, wa kike.
Fun fact, female DJs ni wameongezeka, sema wengi hawajulikani. Wengi hawajulikani. Na female DJs kuna ambao kiukweli wanapiga kazi nzuri. Wanapiga kazi nzuri, hata mimi nikikaa nikimsikiza I'm like, yes. Na kuna wengine ambao unakaa unaangalia unasema, are you doing this because of getting money au you're doing this because you love it? Unajua kuna tofauti ya kufanya kitu ambacho unaenda kutafuta hela na unahitaji kukifanya, na kuna tofauti ya kufanya kitu ambacho unakipenda, ambapo sio kwamba you're thinking about the money but you're thinking about growing in it. Hela ipo. If you think about the growth, that's where you get the money. But if you think about the money, nobody will think about you because you're not growing. You know? So kuna ma DJ wa kike ambao they're thinking about growing na wanajitahidi na wanafanya kazi nzuri. Hata ukikaa ukimsikiza mixing, mimi na judge sana kwenye mixing. I'm a very strict judgment of mixing. You might have the best playlist umeipata kwa DJ yule, umeandika ukaandika nyimbo moja mpaka 20, ukazifuata kila sehemu ukienda unazipiga hizo hizo, na kwa sababu zilikubali mara ya kwanza ukazirudia. Lakini kuna ile kitu ya kwamba you surprise people with something new. Umeona? That mixing of yours, the skill. Unaweza kuwa unapiga ngoma hii ukaiweka ngoma hii. Unajua vitu kama hivyo. This is what I judge. Na ma DJs ambao wako vizuri kwenye hiyo kazi ni wachache. Lakini female DJs wako wengi na wanaofanya kazi nzuri ni wachache. Kuna DJ moja kama DJ Ashley.
DJ Ashley is really good at mixing. There's this other girl, a friend of mine ambaye ametoka Kenya, nimemsikiliza pale mara moja mara mbili pale maeneo ya Tipsy. She's very good. She's very good at mixing. Alafu kuna nani huyu ambaye tuko naye pale ofisini, Tami. Tami ni mtu mwingine ambaye anajitahidi. She gets a little hesitant, lakini ni mtu ambaye anajitahidi. So wapo. I haven't heard them all, lakini najua kwamba wapo. Yeah.
Nakubali bwana, lakini natamani nijue pia Misso Misondo alikuja na kitu cha utofauti sana as a DJ. Wewe binafsi uliuonaje ubunifu wake, and do you think creativity kama hizo zinaweza zikasaidia DJ industry ikakua kwa hapa nchini, au yani wewe ulipokeaje ile creativity yake?
Actually, Misso Misondo alichokuja nacho ni kitu ambacho nilikipenda sana. It was very nice, it was creative, it is down to earth. Ni kitu ambacho alikuja na watu ambao ni madancers ambao wako tofauti na madancers wengine popote ambapo utapaona. Akaja na ile miziki, we Misso Misondo umepigaje hapo jingo fulani hivi ambayo hata mtu ukisikia wapi utajua ni Misso Misondo. Umeona? Akaja na hiyo singeli, singeli ndo Tanzania jamani. And when you're speaking about singeli, a lot of people know you're talking about Bongo. Exactly. So he used the opportunity ambayo amepata kufanya kitu kizuri. Creativity kama hizo ndo vitu ambavyo sisi tunahitaji. Sometimes ndio hata mimi hapa I become dull because I do not have the exposure creativity na watu ambao wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo nikiona vijana kama hawa wanafanya hivyo vitu, kwangu mimi inakuwa ni kama you're like, yes, I like that. Why can't I do something like that? Kwa hiyo kwangu mimi inanipa that motisha ya kutaka kufanya vitu kama hivyo au kufanya kitu kingine kama hicho, but it builds my ability to think. Yes.
Okay, nakubali bwana, lakini natamani nijue pia kwenye mahusiano DJ Buffy bwana, kwa nini kwanza wewe binafsi unaamini kwenye kuweka mahusiano yako wazi au unaamini kwamba you keep it in private?
It is what it is. Kama ni mtu mnapenda kuwa out there dating, people are gonna see you, but I'm not gonna be the one to announce it. Hey, dunia sijui. No, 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 no. My life is my life. You know DJ Buffy, you know DJ Buffy. Kuna watu wengine hata hawanijui, lakini wanajifanya kwamba wananijua. Umeona? So kuna vitu vingine vinakuwa kama vilivyo. I take my girl out for dating, we do some other stuff, private stuff, some hizi na zile. But if you see us, you see us. If you don't see us, hey, it is what it is.
Social media.
Hata social media nishai kupost, lakini ndo hivyo, utajuaje sasa? Yeah.
In your history of dating, ushai kufumania DJ Buffy au kufumaniwa?
Kufumania au kufumaniwa? Hapana. Sadly, no. I haven't gone through that fact.
Okay.
And I hope mimi sio mtu wa kusema kubabaika babaika. Now, if I'm straight with somebody, I'm straight with somebody. I do not like meandering. I'm not talking kwamba ni kitu ambacho, lakini mimi sipendi shida. Kama nilivyosema last time, stress ya kwa hizo stress za kwanza huo sijui nini, Kwa hiyo bora tukae, we stick to our path. Know your roots, know your way, stick to that road.
Okay. So na wao pia umekuwa ukibahatika kukutana na watu ambao they are, I mean, faithful.
Yeah, I mean, ukizingua basi tena, usipozingua fresh, it is what it is. As they say, relationship is a two-way gig. Upende, upendwe. It is what it is. Yeah.
So mi naomba uniambie sababu zipi ambazo zilikuwa zinakufanyaga sasa labda mahusiano yako ya nyuma yanafeli na nini kama hakukuwa kabisa na cheating?
Well, unakuta saa nyingine just people fall out. The reasons ambazo umekutana na mtu na ulikuwa unataka kuwa naye na kichokufanya, unakuta kwamba those reasons weren't strong enough to build what you guys had. The vitu vingine ambavyo ulikuwa unavitafuta ambavyo labda haukuviona na labda yule mtu hakuviona kwako. So it happens kwamba you fall out. Ni kitu cha kawaida, kinatokea kwa kila mtu. Yeah.
What was the longest time ambao ulikuwa kwenye mahusiano na what was the shortest time in a relationship kwa?
Oh, the longest time was about 4 years. 4 years straight up. And the shortest time was about 2 days.
I'm not interested in the 4 years one. I'm interested in 2 days. What happened? Uliamka ukakuta ulilewa ukaingia kwenye hayo mahusiano, what happened?
Well, it is what it is.
When they say don't pick up a person from the club, they mean don't pick up a person from the club. So it is what it is. Yeah.
So ilitokeaje hiyo? Ulimchukua club and then mkafika nyumbani asubuhi ilipofika ukaona this is not the deal.
Let's say it is what it is. Let's leave it as it is.
Kwa nini unatubania hii story bana? Kwa nini basi unatubania bana?
I'm not. It's a crazy story. Obviously, I'm a DJ, and sometimes when liquor is involved, bad decisions are involved. Kuna t-shirt yangu moja imeandikwa "Bad decision make great stories." The second I saw that t-shirt, I was like,
This is me. This was made for me.
yeah, this is me. This is me. Yeah. So yeah.
Anyways, basi sawa bwana, lakini mi natamani pia nijue your dream kwenye maisha. Do you like dream to have kids and family, au wewe unaamini kwenye yale maisha ya kwamba commitment is not the real?
Well, my dream is to have kids and family. I'd love a family. I love kids. I love a wife. And yeah.
What was the, I mean, what is your yani ideal wife kwenye akili yako? What does she have to do and responsibilities zipi anatoka azifanya na zipi? Yani like wewe binafsi unamdefine vipi mke?
Well, first things first, mke ni mtu ambaye ananipa mimi happiness and analeta peace into the house. That's the most important thing. And if we have that, it means we have everything that we need. Kwamba kama ni mtu ambayo anapika, kama ni mtu ambaye ana take care of the family, kama ni mtu ambaye anafanya kazi, ni mtu ambaye anakuheshimu. All that is in one package, kwamba a person who is a family person, you know? Yeah, so.
Basi sasa nataka unipe your worst experience as a DJ in clubs na your best experience as a DJ in clubs.
Actually, my worst experience happened in the States. And I don't think anything can top that. Maana nilikuwepo nimepewa session ya kupiga na Joker Daddy. Alafu kulikuwa kuna huyu mjamaa ambayo amekuja pale, alikuwa na mhype. Sema Joker Daddy, kumbe sio mtu ambaye anafanya kazi pale, ni mtu tu amekuja anataka kuhype, akashow love, akampa mic. Kwa mimi nilivyoingia alikuwa bado ana hype. Sasa the guy navyomuona, he was on something. I have no idea what, but he was on something. Sasa akawa na nyimbo zake anataka nizipige. Sasa obviously, being in the States and seeing people like that, a lot of people are always strapped. Na saa nyingine when you're on something and you're strapped, and it was a bit of the hood, umeelewa? Kidogo uwe cautious kidogo, maana unaweza kumtake off mtu vibaya, alafu ukashangaa kama Roma achofanyiwe, umeona? Kwa I was like, you know what, I'm gonna keep it safe, so I'm gonna listen to this homie. Hey, piga nyimbo fulani, anapiga, piga nyimbo fulani, ananitumia, anapiga. Sasa before that nilikuwa natumia laptop yangu HP, anataka kuni airdrop ngoma zake. HP obviously haiwezi ku airdrop. Laptop inakwama, huyo jamaa yuko pale anakuforce, unapiga nyimbo, anasema, "Oh, you're playing the old stuff. Ah man, should I call DJ Joe?" Nikawa nimepanic, niko sehemu mpya, nina mtu anani stress vitu ambavyo saa nyingine hata sivielewi, anataka vitu ambavyo siwezi kumsaidia. It was literally the craziest time. Uzuri ni kwamba there weren't many people, but the stress ambayo kwa ameniwekea pale, yani ni kitu ambacho ni baridi kule, lakini nilitoka jasho. Yani kisera tu nilitoka jasho. Alafu mwamba amevimba, yuko pale, unamwangalia yuko, alafu ndo unaona kabisa mwamba yuko kwenye vitu vyake hapa. Yeah, let me play it safe. Mpaka mwisho wa siku nikamwambia basi kama ndio hivyo, acha nitoe tu laptop yangu nirudishe ile laptop ya mwamba ili tutumiane hizo nyimbo tuzipige. For 30 minutes yuko pale ananisumbua. That was bad. Yeah.
That was the very worst experience, by the way. And let's talk about the best one.
The best one? The best one obviously ni kupiga mbele za watu. I've done that not once, not twice, but I played in front of over 1,000 people, and the crowd was with me. I can't say it once, I've done it more than once. Those are usually the best times of my DJ experience. Unapiga nyimbo, crowd inaitikia, ukiongea kwenye mic, crowd wanakuwa na wewe, yani vibe inakuwa intense mpaka unapokuja kumaliza watu wanakupigia makofi, wanasema, "Yo, That was amazing. That is always, it happens more than once, more than twice. Hata Samaki Samaki Jumapili iliyopita, people were there. Watu wachache, lakini they were all having a good time. That's the best times for me.
Amazing. Sasa watu waga wanajiuliza sasa kitu kingine ambacho nisipokuuliza watanifunga. Your meal plan sasa kwa siku, yani ukiamka asubuhi unapiga nini, mchana unapiga nini, usiku unapiga nini, yani chakula chako tu in a day, in a normal day.
Actually chakula changu kipindi nilikuwepo kabla sijaondoka, nilikuwepo na meal plan mbaya sana. Nilikuwepo na meal plan mbaya sana. Kwa sababu unakuta saa nyingine naamka saa 6 au saa 7 au saa 8 au saa 10 jioni, depending on what I have to do. Alafu nikiamka mida hiyo unakuta sili kitu chochote asubuhi mpaka inakuja kufika saa 2 usiku. Umeona? Alafu nikija kula nakula labda kitu kidogo kama zege na kuku. Alafu kwa sababu sijala siku nzima unakuta kwamba na saa 8, saa 10, saa 11 I'm still up. So I naanza kuwa hungry tena, alafu nakula tena kitu kingine. Alafu naweza kukuta nakula labda wali na kitu kama hivyo. That was my meal plan. But tangia nilivyorudi kidogo, naona nilivyokuwa nimeondoka mimi miezi miwili, nilijirefresh kidogo, nikaanza kujiadjust na meal plan yangu. Kwa at least siku hizi unaamka asubuhi kidogo unapiga chai, umeona, chai na mkate, slice moja, slice mbili, whatever it is. Mchana unaenda unakumbuka kidogo unapiga supu. Mimi ni msahaulifu sana wa kula, lakini nikila nakula vizuri. I don't judge, I eat good. Umeona? Lakini ni mvivu sana, ni mvivu sana kukumbuka kula. So yeah, slowly but surely my meal plan is changing. But now I need to know the right time wa kula, because not knowing the right time is harmful. Your body needs that strength, and without having it and giving it, you come replace it baadaye vibaya zaidi. Yeah.
So wale ambao wanahisi kwamba mwili wako unategemeana na chakula unachokula, they are damn wrong.
No, mwili wangu unategemeana with my happiness. Yani I'm a happy guy. I'm always happy. Mimi shida, stress siziwezi kabisa. Kwa hiyo nikiona kuna stress hapa, tunajiepusha pembeni. Kwa hiyo being that, yeah.
Na ni chakula gani ambacho haukipendi kabisa wewe DJ Buffy, hata wakushikie fimbo huli?
Pumpkin, yani sijui nimeshajaribu mara ngapi. Pumpkin ni kitu kimoja ambacho siwezi. Pumpkin soup, mtu asiponiambia najikuta nakunywa saa, lakini nikila ile boga ama boga, ai, siwezi kabisa.
Totally agree. Mimi mwenyewe sipendi. Kwanza hayanaga ladha, sijui kwa nini. Mimi kwangu naona kama nakula mapapai yalopikwa.
Sio poa, sio poa.
Anyways, lakini pia mimi natamani nijue kwa upande wako pia kwenye hili swala, kwa sababu kila mtu aga na la kwake, especially wanaume ambao bado hawajaoa, na bado hawaishi na mwanamke. Ni kitu gani ambacho ama kazi gani ambayo wewe binafsi hupendi kabisa kuifanya ukiwa nyumbani?
Kazi ambayo mimi sipendi kuifanya nikiwa nyumbani. It varies, it depends. It depends maana sio kwamba siwezi kufanya kazi, naweza kuzifanya kazi karibia zote. Lakini saa nyingine mimi kiukweli mimi ni mvivu mvivu. Kwa hiyo unakuta mpaka niamue kufanya kitu fulani, nimekaa, nimejifikiria, nimediscuss na akili yangu, ndo maamuzi yakatoka kwamba niende kufanya kitu hicho. Lakini kama sivyo, unakuta sijafanya chochote. Lakini mpaka nikidiscuss afu nikiona okay, nah, this is too much now. Ndo naamua. Yeah, so
Haya bwana, lakini wanasemaga ma DJs ni watu watoto sana sana, yani nyinyi hata mjitetee, sisi tunajua nyinyi ni watu watoto nyingi sana, kwa sababu kule pia mnakutana nao wengi sana, unaweza ukapiga playlist, unaweza wakakuelewa nini mwenyewe, alafu hujatumia nguvu wala nini ukampata na nini. So why do you think kwamba nyinyi watu ni ngumu sana kuviepuka vishawishi vya totos?
kuepuka vishawishi vya watoto ni wewe tu binafsi uwe na akili au uwe na mtu ambayo hata akilini mwako hakusumbui kiasi cha kwamba hata mtu mwingine akija pale akisema I'm here to give you peace, you're like I'm already in peace, unajua. But watoto obviously sisi ni watu ambao tunawapigia mziki, tunawafanya wacheze mziki masaa kadhaa. Kwa hiyo imagine you have the control to move a person for 2 hours. Don't you think that person atakaa kidogo, atakaa atakuangalia, atasema, mtu mbona, who is this guy? You have the power to control that person for those hours. Na wewe umetoka na huyo mtu unataka kumuonyesha good time, and the only person who can show good time is me. You buying the drinks, but I'm making the person dance. So, getting hivi vishawishi vya totos, Watu wengi sana wanapata hivyo vitu. DJs wengi sana wanapata hivyo vitu. Na wengine kama una hiyo nguvu ya kusema no, then you're gonna get what you want. But if you have the strength to say no, it is what it is. Yeah.
So ni kitu gani ambacho mama alikuambiaga wakati unamwambia kwamba unaingia kwenye industry nzima ya DJ?
Bi mkubwa. Bi mkubwa kikweli, mwanzoni hakuni bless. Yani alikuwa anaona kwamba mwanangu anaenda kwenye mambo gani. My mom is a very holy person, she goes to church. Mwanangu anaenda kwenye mambo gani, sijui nini. Akaona aya basi, since this is my, I'm the last born, since this is my last born, acha nione atafikia wapi. Lakini sharti yake kupo finish, endelea na shule. Nikapiga kazi, nikaa na everything I get nampelekea, namwambia mom, this is what I'm getting. Akakaa akaangalia akasema, lakini hapo sasa hivi hata hajamaliza chuo, lakini income yake ambayo anapata ni sawa na mtu aliyemaliza masters zake. You know, why am I holding him back? Akasema okay, maliza hii diploma yako alafu we'll see what happens. And she just saw me progress and come up and come up mpaka akasema, you have my blessings. Umeona? Go there. So hata siku nyingine nikiwa naondoka nyumbani, naambia you're blessed, go, nenda. So whenever ndio maana mkiniona mimi nanenepa jamani, I'm loved by God, I'm loved by my mom, so why not? Yeah, na amani.
Nakubali bwana, lakini pia mimi natamani nijue, we binafsi ulishawahi kukataliwa, like DJs mwingine labda DJ mwingine labda mkubwa, ikatokea kwamba hajakusikia ukiwa unapiga afu akakuchukulia poa, lakini baadaye ulivyofanya jambo nini respect ikarudi?
It happens. That happens a lot. Tena mwanzoni mwanzoni hapa, bora hapa sasa hivi kidogo na exposure, watu wameshanisikiza sikiza, lakini mwanzoni mimi nilikuwa napendaga sana niende sehemu afu mtu anikatae, kwa sababu then I have something to prove, you know? So nikifika pale, I'm more into my job na more uptight na more aggressive. Nikiona mtu kama amenikataa, I'm like, sasa wewe ulionikataa, wewe ndo nakuamsha, wewe na utacheza wewe. So nikiona kwamba nimekugusa sehemu fulani, nitakutwanga hapo hapo mpaka nione kwamba umeamka, alafu ndo nakuacha. Alafu baadaye ukija juu, ukija kunipokea, najua tu utanipa tano na nitaichukua, nitakupa tano, and from that day on tutakuwa marafiki, you know? Kwa hiyo mimi napendaga sana mtu anayenikataa, kwa sababu then again I have no beef, I have no struggle. The only reason mtu ananikataa ni kwa sababu hanijui, umeona? Na kama ananijua na bado ananikataa, that's his problem. I have no problem with nobody, I have no haters. I have everything but love. Yeah, everything with love. Yeah.
Anyways, by the way, natamani pia nijue DJs wengi wanaingia kwenye music industry, like they don't sing, they don't necessarily sing, lakini wanakuwa wanafanya kazi na wasanii close. Tumeona kwa DJ 7, tumeona kwa huko nje kina DJ Khaled na wengine wengine wa Nigeria huko wanafanya kina DJ Neptune na nini. So mimi natamani nijue kwa upande wako, do you have any plan ya kuja kuingia kwenye music industry, as in kufanya kazi karibu kabisa na wasanii?
Yes, actually kuna project fulani hivi na ndugu zangu wa kule States nilikuwa tulipanga tuanzishe and soon tutaianzisha. I just came back, I'm fresh in the ground, but tukishaianzisha hapa, we'll get back into it. Expect some good stuff.
Okay, so mimi natamani niambie pia ni social media gani ambayo you don't like it and the reason why, ndo utuambie sasa kwamba hii social media ningepata chance mimi ningeifuta kabisa.
Kiukweli kwangu mimi, nilisomea IT. So social media, mambo ya technical technical haya ninajua jua, sio sana, lakini najua jua. Hamna social media ambayo mimi siipendi kiukweli. Maana unanikuta niko karibia zote. Ndio I might not be active, but nipo. Kama kuna social media hii inaitwa, it's LinkedIn. You know it's LinkedIn? Yes, niko kule. Niko TikTok, niko Twitch, niko Instagram, niko Snapchat. Na zingine nimeshazifungua, nimeshazisahau. Umeona? Bado unakuta kwamba mimi kwa sababu kazi yangu najua inahitaji exposure, najaribu kila kitu. And I do not judge because there's some people who love it and there's some people who don't, you know? So I'm there everywhere and I'm okay with everything.
Okay, masuala mazima ya body shaming kwa Tanzania is very high, like they don't care kama wanakuumiza na comments zao or whatever, lakini they always talk things ambazo pengine zinaweza zikakuumiza na zikakufanya ujisikie vibaya bila wao kujali. So binafsi wewe huwaga unadili vipi na hizi negative comments?
Hizi negative comments zipo. As I said, there are haters and there are lovers. Lakini the people who make the most noise are the haters. Umeona? Kwa kuwa na haters au kuwa na watu ambao wanakujudge, it's not bad. It's another way of advertisement. There's no bad advertisement. Advertisement is advertisement. People know you, people get to know you, they talk about you, positive, negative. Other people know you. Yeah, unaweza kushangaa wale ambao wanakuchukia ndo wanakutafutia kazi. Umeona? So you talk as what you want to talk about me. If it's not me, it's not me. If you want to know me, come you know me. Umeona? But if kila mtu ana mdomo. So use it as you will. As you please. Yeah.
Anyways, natamani pia nijue mtoto wako wa kike utatamani aje kufanya kazi ambayo unaifanya wewe as a DJ?
Oh, na nitamfundisha kabisa. Watoto wangu wote ambao watakuja lazima watajua kazi ya uDJ. Maana nataka nikizeeka nimekaa pembeni wao wanapiga ngoma. Umeona? Mimi mziki sio kwamba nafanya kazi. Mimi mziki nafanya kitu ninachokipenda. Kwa hiyo wao watakuja kupiga na biashara hii, kama I'm hoping kwamba biashara yangu ikishaanza kukua wata take over, but music is my way of life.
Okay. Kuna kuwaga na comment nyingi sana kuhusu ma DJ. So wewe binafsi unahisi what is the wrongest perception about DJs ambazo watu wanazo kwenye vichwa vyao?
The wrongest perception is that DJs know what they're supposed to do. Sometimes we don't. I mean, imagine uko pale unapiga mziki, you have people from different places, different jobs. Wengine wametoka wanastressiwa na wake zao, wengine magirlfriend wao wameachana, wamekufumania, afu wote wako sehemu moja, wana expect wewe ujue wanachotaka wao. We mbona hujui? Haujui nini? Si uniambie unachotaka sasa. Unaona? So people understand that DJs are human beings. Hata Spotify mwenyewe utabonyeza next, si ndio? Bas, ndio.
Kubali bwana. Anyways, lakini lastly mimi natamani nizungumze na DJs wenzako, lakini pia some people ambao wanakujua ambao pia ni mashabiki zako.
Well, kitu ambacho ningependa kuambia ma DJs wenzetu ni kwamba hamna mtu amekulazimisha kuwa DJs. You do it because it's something that you love. Ni kitu ambacho unatoa muda wako kufanya. Umeona? So just don't forget kwa nini unakifanya hicho kitu. Umeona? And always have the love in the game, have the patience, have the respect. That is the one thing that will take you from one point to another. Ukimuuliza kila DJ, it's the same concept. Na mashabiki wenzangu au mashabiki wangu, thank you for the support, thank you for the love. It's your boy DJ Buffy on the ones and twos. Get in touch na mimi Instagram popote muda wote. Sehemu zangu za kupiga nazipost karibia kila siku. Karibuni kuwa na mimi. Much love and respect.
So tunamaliza na ngoma gani hapa leo? Moja tu wachagulie.
Tajiri.
Tajiri bana. Nyingine ipi?
Ipi nyingine? Ah, we piga kwanza Tajiri. Piga kwanza Tajiri. Alafu piga Tajiri Sigeli.
Okay.
Tajiri.
Ah, nakubali bana. Anyways, shara nyingi sana ziende kwa wale wasimama nyuma ya kamera, tulikuwa naye Maganga, lakini pia producer wa show Chucks Official pamoja na Philbert pia walikuwa wanahusika humu ndani. Shara nyingi sana ziende kwa DJ Buffy, ametisha sana. Tunaenda kuitizama Tajiri, lakini right now I have to sign out. Nimeenjoy sana kuwa na nyie kwenye makeup amehusika Vic Charles, TX Kasmama Angel na Brian. Endeleeni na sikukuu njema. Mmekataa kunialika, ila ndio hivyo, sina chaguo na wapenda hivyo hivyo. Mimi na nyie tutaonana next time, and for now I'm out.
Spotlight.